Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV kibabe.
Na mafundi wengi sana. Yani nafikiri nina asilimia nyingi ya kuchezea mpira katikati na watu ambao ni kiukweli kabisa nilikuwa natamani kuwaona Simba na nimewaona Simba, nafarijika.
Kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa cha tofauti sana.
Yeah.
Jumapili ilikuwa ni siku ya wananchi na ilikuwa ni weekend, lakini leo imekuwa ni siku ya kazi na mmeweza kuvunja rekodi, tuseme mmejitokeza kwa wingi sana.
Yeah.
Pengine mmeweza kuwa mmelingana au mmewapita kabisa.
Tumewapita.
Mmewapita, sawa. Wasanii walikuwa wengi sana siku ya wananchi, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, lakini kwa Simba leo hii imekuwa ni tofauti.
Yeah.
Unahisi sababu ni nini?
Amna, yani hii sio timu ya hii ya timu ya wenye nchi. Sio wananchi, wenye nchi. Kwa hiyo wenye nchi ndio unawaona hapa bila kujali huyu ni Mbongo Flava au huyu Mbongo Movie. Lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi hapa siku yoyote ikifika tu Simba Day, ujue hata idondoke siku gani, lazima umati utauona tu. Yaani hiyo si hatufikirii. Na inavyoelekea mbele huko tunakuwa tufanye promotion. Tunasema tu bwana Simba Day kesho nyomi lake.
Okay, unadhani watani wenu wanafeli wapi kuto kujaza kama ambavyo mmejaza nyinyi?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba wao labda ni ugeni tu ya mambo, kwa sababu ndo mwaka wao wa kwanza kufanya. Nafikiri wakiendelea endelea kufanya mara tatu, mara sita, mara saba watakuwa wanafikia kama sisi tulipofikia sasa hivi. Lakini wao ndani ya miaka mitatu wakifikia hii hatua ambayo sisi tumefikia sasa hivi, sisi tutakuwa tumefikia zaidi. Kwa hiyo watakuwa wanatuangalia sisi kama kioo, kwa sababu tunachokifanya sisi sasa hivi unaona mwenyewe. Timu wachezaji wametoka TP Mazembe wanakuja Simba, mchezaji ameachwa Simba anaenda Yanga. Tofauti unaiona. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kubishana, unaangalia tu na kikosi bora na kikosi ambacho kiukweli kabisa mpaka sasa hivi mtu yoyote anatamani kuchezea Simba kwa hatua ambayo sisi tumefika mwaka jana kwenye klabu bingwa, mtu yoyote anatamani. Yaani sasa hizi hapa mtu anatamani, mtu yoyote ambaye yuko ndani ya Afrika anatamani kuchezea Simba Sports. Ni kitu ambacho kujivunia kwa sababu tumeifanya klabu yetu kwa klabu bora mpaka sasa hivi.
Brother, kuna kitu kimoja watani wenu wa jadi wanasema msimu huu wamejipanga vizuri, na moja kati ya timu ambayo itatoa draw nayo wanapewa point 3. Yaani inawapa point 3.
Haya ni maneno ya shabiki tu. Ikiwezekana waende TFF wakachukue barua hiyo uone kama hajashuka daraja. Yaani hayo ni maneno tu mshabiki yoyote anaongea, lakini point kubwa ni kwamba jana wale Kariobangi wametoka nao bila 1-1.
Yeah.
Na goli lenyewe waliopewa mnaona kabisa kama mama ni bebe, unajua zile. Mpira wa kifuani inasema mtu kashika. Hasa kama ushindi ule tu. Na hiyo timu kwenye pre-season wanafunga watu 10, wanafunga watu 8, wanafunga watu 7, lakini kufunga goli 2 tu kwa wanaume wenzao wameshindwa. Ina maana point kubwa ni kwamba walikuwa wanakutana watu wadogo, bonanza walikuwa wanakutana watu wanakutana tu. Naambia hivi, mimi namfunga ndani na nje this msimu huu. Yaani nachukua point 3 kwao na kwetu nachukua point 3.
Nashukuru sana.
Hamna noma.
Okay, mimi nakutakia kila la heri bro.
Pamoja mwanangu.
Poa.